Watahiniwa wanaopita mitihani na kutaka kuendelea na elimu ya juu sasa watakuwa wakiitwa katika vyuo vikuu vya umma kuanzia mwaka huu. Na wale watakaoona ni bora wajiunge na vyuo vya kibinafsi basi watagharamia masomo yao.
Government capitation. No government grant is going to a private university. And the placement is going to be as such. Unless you, probably a Kenyan who is able, and you say you want your child to go to a private university.
Uzinduzi wa mpango mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu vya umma kama ilivyotangazwa na Rais William Ruto umeibua hisia mseto.
We were able to see almost 45,000 of the students will actually be benefiting from this grant. They will not be paying any single penny.
But when you talk of 45,000 students that you are going to give the scholarship in this country, it means that per constituency you are going to have only 155.
Poor students will be asked for bribes in order to get full scholarships. There will also be tribalism, nepotism, and cronyism in determining who gets full scholarships and who don't.
Lakini mpango wa kuwafadhili wanafunzi na kuwagawanya katika makundi matatu kulingana na uwezo wao umezua hisia kali.
So the 8 variables are parents' background, gender, course type, previous school type, expenditure on education, family size and composition, marginalization and disability. So we believe with all these criteria put together, we should be able to target and get the right members.
Should the government refuse to finance all students, and this at 100%, we are going to give directions on nationwide demonstrations soon.
Kuhusu ucheleweshaji wa malipo ya walimu wa shule za upili za awali JSS tangu Februari mwaka huu.
That we have paid 50%, and I said sorry for the ones we have not paid before the end of the month. We should be able to have paid all our teachers.
Harriet Chimea, runinga ya K24.